Mimi nataka kuambia wachezaji wa Simba kama wananisikiliza, wao ndio wanalipwa vizuri kuliko wachezaji wowote. Mishahara yao ni mikubwa. Mazingira ya kufanya kazi yao ni makubwa, wamenunuliwa kwa bei kubwa. Na kuchezea Simba, kupata nafasi Simba katika top 11 ni kazi kubwa kuliko kucheza na Yanga. Yaani ile ugumu wa kupata first 11 ni mkubwa kuliko mechi yenyewe ya Simba na Yanga. Na kibaya zaidi, mechi ya Simba na Yanga ndio inayoangaliwa kuliko mechi nyingine yoyote. Mtu akifanya uzembe kwenye mechi ya Simba, iko kitu kinakaa kichwani kwa mashabiki na wapenzi na makocha kuliko. Kwa hiyo wachezaji kwanza wako katika hali ngumu sana na pressure yao iko kubwa. Mimi naambia wasiwe na pressure, watulie. Mwalimu anawaamini watakaopangwa kwenye first 11 wafanye vizuri, lakini wakumbuke wana deni kubwa kwa wana Simba, kwa sababu hakuna sababu ya kupoteza mechi hii kama unalipwa vizuri, umenunuliwa kwa bei ghali, hakuna sababu yoyote. Simba ni timu ambayo ina kikosi ghali na bora kuliko timu yoyote Afrika Mashariki. Kwa hiyo namna tu ya kutufurahisha ni kushinda hii mechi na kuchukua ubingwa, na nafikiri hatuwaombi, hiyo ni kazi yao na ndio tunategemea wafanye hivyo. Ni sawa sawa na mwanafunzi ambaye umempa walimu bora, analala pazuri, anakula panapotakiwa, anapumzishwa, anaangaliwa akifanya homework. Matumaini makubwa ya mzazi ni mtoto huyu afaulu. Mtoto akifeli, mzazi anashangaa, vitu vyote nimekupa unafeli vipi? Una akili? Sasa hii ni zaidi, kwa sababu huyu akili maana yake ni kipaji anacho, ndio maana tulimnunua. Hakuna namna ya Simba kufungwa mechi na Yanga, hakuna. Wanajua, nimeongea nao kwenye simu wachezaji wengi sana, na uzuri wanajua kwamba waga na tekeleza ahadi yangu. Nitakuja na burungutu kama nilivyofanya kwa Kichuya, itakuwa mara 5 ya vile. Mtu atakoga noti. Na siku hizi sasa ubaya wenyewe, unajua sitoi hizi za shilingi shilingi, natoa dola. Wewe unafahamu, umesikiaga. Kwa hiyo ni wao. Tuna safari nitampongeza pia mtu ambaye ametoa pasi za magoli ya ushindi. Huyo ni mtu muhimu sana. Ya. Natamani nione pasi kutoka kwa Chama safari hii.